Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tuko ndani ya boti na boti hii moja kwa moja inaelekea visiwani Zanzibar kuweza kuzindua filamu ya mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, filamu ya The Royal Tour, na wasanii wote wa Bongo Movie wako ndani ya boti hii kwa ajili ya kwenda kumsapoti mama. Basi mimi naomba nikuombe sana mpenzi mtazamaji wa Global TV uungane na sisi tukuletee matukio yote kuanzia sasa na mpaka tutakaporejea jijini Dar es Salaam. Mimi naomba nikushukuru, uko na mimi Imelda Mtema, naomba uendelee kufuatilia vitu mbalimbali ambavyo vitafanyika visiwani Zanzibar. Habari Monalisa?
Salama tu.
Za kwako?
Nzuri.
Unajisikiaje leo? Unajua uko ndani ya boti, lakini pia kesho unakuwa ni mmoja kati ya wale wanaenda kuizindua filamu ya mama yetu, rais wetu mpenda Samia Suluhu Hassan. Ukiwa ni msanii mmoja wapo kwenda kushuhudia kuzinduliwa visiwani Zanzibar, unajisikiaje?
Kwanza najisikia fahari sana, lakini pia najisikia heshima kubwa kuwa kati ya mmoja wa waalikwa wa kuitazama documentary au makala hii ya Tanzania Royal Tour. Kiukweli sifa nimezisikia sana kuhusiana na makala hii, na mimi binafsi sijapata kuitazama. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza naenda kuitazama kesho Zanzibar. Kwa hiyo kwangu ni furaha sana kwa sababu naamini kitu ambacho amekifanya mama ni kitu kikubwa sana kwa nchi yetu, kwenye sekta ya utalii, kwa sababu naamini ametangaza Tanzania na vivutio vyake kupitia makala hii, lakini pia amefungua mlango mpya kwa watengeneza filamu wa nchi zingine kuja kuwekeza Tanzania, lakini pia ametufungulia milango sisi watengeneza filamu wa Tanzania na kwa dunia. Kwa hiyo ni kitu kizuri na expect kuenjoy, kufurahia uzuri wa Tanzania, na nashukuru kwa mwaliko huu kiukweli, najisikia fahari sana.
Monalisa, mimi nachokijua ni mwigizaji mzuri sana tangu awali, kipindi kile cha mambo hayo, yani ukawa mwigizaji ukacheza filamu nyingi, lakini kiukweli kipindi cha nyuma nyuma ni kama umeweka kando filamu. Ilikuwa ni nini? Ni kwa ajili ya kusuasua kwa mwenendo wa Bongo Movie mzima au kushuka kwa filamu?
Kama ulivyosema, kuna kipindi unabaki unalitazama kwanza soko linavyokwenda, kwa sababu kiukweli toka tumetoka mpaka hapo tulipofika tumetumia nguvu nyingi sana kuifikisha industry ya filamu Tanzania hapa ilipo. Kwa hiyo kuna saa zingine unakuwa disappointed na unabaki tu uangalie yani jinsi gani itakuwa, japo bado unaweza ukawa usinione kwenye filamu, lakini bado nipo napambania tasnia ya filamu. Kwa hiyo kwa hichi alichokifanya mama, nasema ndio maana naona kuna mwanga fulani ambao umeangaza tena, lakini kwa miaka miwili au mitatu nyuma kutokea hapa tulipo, filamu za Tanzania zilichukua sura mpya. Unaona sasa hivi hata waigizaji wengi wapo kazini, tofauti na miaka 5 au 10 nyuma iliyopita. Sasa hivi watu wapo kazini, kila mmoja anafanya tamthilia. At least tumeshaanza kupata masoko mbalimbali kama Azam TV, DSTV na wengine ambao wananunua content za Kitanzania. Kwa hiyo unaona tayari kuna milango inafunguka, na natumaini pia hata serikali kupitia TBC1 na TBC2 pengine wataangalia ni namna gani wanaweza pia kuwekeza nguvu katika kununua content za nyumbani zaidi kuliko za nje.
Mimi naomba nikushukuru sana, nafikiri tutakutana kwenye visiwa vya karafuu.
Shukrani sana.
Unaendeleaje?
Salama sana.
Hongera sana. Unacheka, umefurahishwa na nini?
Steve anasema ni kiboko na jicho la msisitizo.
We ni mmoja ambao kwa kweli kwa mara ya kwanza kabisa ulikuwepo Arusha wakati hii filamu ya The Royal Tour inazinduliwa, lakini pia umepata nafasi nyingine kwa mara ya pili kwenda kuiangalia. Unajisikiaje wewe kama msanii kwa kuweza kupata nafasi sehemu zote hizi mbili?
Nasikia furaha, nashukuru sana. Yaani ni tour nzuri ya kushuhudia Royal Tour ikizinduliwa Arusha, Zanzibar, na inshallah Dar ndo nyumbani, basi pia nitakuwepo.
Uko peke yako Chuchu, nijua labda utakuwa na pembeni na nani. Yuko wapi? Baba Jaden.
Tumewakilisha wengine. Si unaona kwa sasa hivi Zanzibar tuko wachache, kwa hiyo tumewakilisha wenzetu pia.
Chuchu, umekuwa ukijitahidi sana kufanya filamu zako nyingi, naona unajitahidi sana sana kama mwanamke wa Bongo Movie unaopambania hasa kazi yako unayoifanya. Kwenye hili la mama, nini ambalo umepata funzo kuanzia tulipoenda Arusha na huku tunapoelekea Zanzibar?
Mama ameanza kufungua, wametufungua zaidi akili maproducer kwamba hii ni mwanzo wa njia, kwamba sasa hivi tunatakiwa tufanye kazi kiinternational zaidi. Kwa hiyo kiukweli ni kiboko.
Safi,
Habari ya kwako za siku nyingi.
namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Hongera kwa kuwa mmoja wa wasanii ambao wanaenda kushuhudia au kuona uzinduzi wa The Royal Tour ukifanyika visiwani Zanzibar. Kama Sergeant, unazungumziaje uzinduzi huu, lakini pia ukombozi katika tasnia nzima ya filamu?
Kwanza mama amepiga mwingi na mama amechunga barabara, kazi kwetu sisi kupita, na nashukuru pia kwa kuwa mmoja wapo kwa waliochaguliwa, sababu unapochaguliwa ina maana umeonekanika. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hilo.
Kwenye hili sasa, najua wewe ni msanii na unajitahidi sana kwenye filamu, unaipenda kazi yako. Kutokana na hichi ambacho mama amekifanya, unaona kwamba kwa upande wako na kwa upande wengine itakusogeza sehemu gani?
Mama ametutangaza, mama ametutangaza, na kama ametutangaza inabidi sisi tufanye kazi kwa bidii ili tuonekane huko ambapo ametutangaza. Maana siwe mmetangazwa kazi hamfanyi, wataona nini? Hakuna. So tunatakiwa kufanya kazi sana kwa juhudi zenye quality nzuri, yani hivyo.
Mimi Sergeant nakushukuru, nafikiri tutakutana visiwani Zanzibar.
Tutakutana Zanzibar, raha tu.
Haya, mambo ya urojo na kila kitu.
Wewe chezea.
Asante sana. Kwa sababu najua mambo yako, najua unapokuwa kwenye stage, najua unapokuwa kwenye mbele ya kamera unafanya kitu gani.
Asante sana, asante.
Nakumbuka pia nilikuona Arusha kwenye uzinduzi wa The Royal Tour, lakini pia tumebahatika tena kukutana mara ya pili kwenda visiwani Zanzibar.
Ni kweli.
Wewe najua ni mwongozaji wa filamu. Kwa kuiangalia ile filamu ya mama au makala nzuri ya mama, umeichukuliaje?
Well, nimechukua ni moja ya namna nzuri ya sisi kujifunza na kufikiri positive, kufikiri kwa mapana zaidi. Yeah, nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza na nimefurahi hasa kwamba hata viongozi wetu wameona how hard au how easy. Ni ngumu kiasi gani na ni rahisi kiasi gani kufanya tamthilia au filamu kwa kile kilichofanyika yani. Yeah.
Na hicho alichokifanya mama hasa pia kutambua kwamba kuna kwanza kuona ugumu wa filamu jinsi unavyochukua na wasanii wanavyopata shida mpaka filamu inakamilika, lakini pia kuitambulisha kwenye mataifa mbalimbali. Kwenu nyinyi sasa kama wasanii na pia kama mwongozaji wa filamu mbalimbali, umelichukuliaje na pia unalizungumziaje hasa kwenye tasnia nzima?
Well, mimi nimeichukua kama nilivyosema mwanzo, nimelipokea kwa kiroho safi. Nikisema kiroho safi number one. Lakini pili, nimejifunza kwamba sasa ni wakati mzuri sana wa sisi kuitangaza nchi yetu, ni wakati mzuri sana wa kutangaza vivutio vyetu, ni wakati mzuri sana wa sisi kwenda mbele zaidi. Na ndio maana mimi tangu miaka 3 iliyopita nilikuwa tayari nimeshafikiria kufanya kitu, na hichi kilichotokea kimenipa moyo zaidi. Mimi tayari nilishakuwa na mpango na nilishaanza kuandika script ya The Adventure of Mount Kilimanjaro. Nataka nionyeshe how beauty mlima wetu upo. Wengine wanausikia tu, lakini kwa bahati nzuri nilipata bahati ya kuupanda, nimeuona na nina mengi ya kusimulia kuhusu mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tunayo mengi. Mama kaanza Royal Tour, na sisi wengine waende Serengeti, wengine tutaenda Kilimanjaro, wengine watakuja Zanzibar kama sisi tunavyokwenda hivi, na vivutio vingi vingi ili kuitangaza nchi yetu. Kwa kweli sekta ya utalii ni urithi ambao kila watu wamepewa cha kwao. Sisi tuna vingi vya kuonyesha zaidi ya wenzetu. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa. Yeah.
Asante sana kaka Richi, au wengi wanapenda kukuita Single Mtambalike.
Mtambalike, Richie Rich the gentleman number one, Zanzibar yo.
Asante sana. Kaka. Kaka, habari?
Salama salama.
Na wewe ni mmoja wa wale watakaoenda leo kesho kuweza kuangalia uzinduzi wa The Royal Tour visiwani Zanzibar.
Ya kabisa, na safari hii nimeiandaa maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uzinduzi wa Royal Tour, na ni kutokana na faida nyingi ambazo naziona kabisa taifa letu linaenda kulipata kutokana na Royal Tour.
Wewe ni mpenzi wa filamu?
No, sio tu mpenzi wa filamu, mimi ni mwigizaji.
Okay.
Kwa taaluma mimi ni mchumi, naitwa Dr. Godwin Maimo Nyaka.
Ndio.
Ni mwimbaji lakini hususan kabisa mimi ni mwigizaji.
Ni mwandishi wa story lakini pia ni mtayarishaji na ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Karama Kipaji ambayo inajishughulisha na uzalishaji wa kazi za sanaa. Lakini kutokana na kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais, nimeshawishika kwanza kama mchumi kwa kuangalia fursa mbalimbali ambazo taifa letu la Tanzania inakwenda kuzipata. Moja, kupitia utangazaji aliofanya wa kuonyesha rasilimali za nchi yetu, vivutio vilivyoko ndani ya taifa letu na kufungua mlango mpana kwa ajili ya wawekezaji mbalimbali, sio kwenye filamu tu, lakini katika nyanja mbalimbali katika taifa letu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ujio wa wageni na wawekezaji mbalimbali katika taifa letu utaweza kuleta maendeleo katika tasnia zote. Lakini sisi kama waigizaji pia ametupa changamoto kubwa kwamba umefika wakati sasa wa kutengeneza tamthilia na filamu ambazo zinabeba maudhui ya kulitangaza taifa, utamaduni wetu, mila zetu na kufanya vizazi mpaka vizazi viendelee kufahamu historia ya nchi yetu. Yeah.
Mimi naomba nikushukuru sana mwanamchumi, msanii, mwongozaji, kila kitu.
Nashukuru sana, ni washukuru pia na ninyi watangazaji kwa kufanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki, naamini kwa kazi yenu basi taifa letu linakwenda kunyanyuliwa.
Amina kaka.
Asante, endeleeni kuupiga mwingi.
Haya, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri umeweza kusikia maoni mbalimbali, ushauri mbalimbali kutoka wasanii wa Bongo Movie ambao wako ndani ya boti hii na wanaelekea visiwani Zanzibar. Basi wote wakiweka shamra shamra, amsha amsha ya kesho kuhusiana na uzinduzi wa Royal Tour mama yetu ambao utafanyika visiwani Zanzibar. Mimi naomba usikae mbali na Global TV Online kwa sababu tutawaletea kila kitu kinachoendelea kesho na mpaka tutakaporejea. Uwe na mimi, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, naomba nikushukuru. Acha tuingie visiwani Zanzibar tukamsapoti mama, maana ameupiga mwingi, maana ameweza kuleta mabadiliko au ataleta mabadiliko mengi makubwa kupitia wasanii mbalimbali wa filamu, kwa kuweza kuwatambulisha kwenye mataifa mbalimbali, kujumuisha na kuwatambulisha kwamba kuna wasanii wanafanya kazi, na siku zote pia sanaa ni ajira. Naomba nikushukuru, endelea kunitazama, endelea kuitizama Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.